Hakuna kitu kama hiyo, leteni. Hapana, hiyo ni ya uongo. Huyu anataka kutuharibia. Hapana.
Hata hatujaenda, hatujasoma anything hapa.
Simu yangu, hapana, simu yangu mnachukua.
Hata hatujasoma anything.
Hapana, huyu anatuharibia bebu.
Ngoja.
Leta simu yangu wewe.
Acha kunini bwana.
Ah,
Huyu
leta simu yangu, hakuna kitu kama mbona unatuharibia sasa? Mbona unatuharibia?
Utapigwa.
Hakuna kitu ya uongo.
Utaumizwa.
Nyamaza.
After what you did to me. Tulia, acha utapigwa. Si utulie. Kwani lazima
Ngoja nikuulize. Ulikuwa mnapendana sana ama mnapendana sana ama unampenda sana according to vile
Nampenda sana. Nampenda sana mpaka saa hii hata sija
Unampenda na unapenda brother yake?
Sasa sikuwa na sasa mimi nilikuwa nampenda. Sasa tulikuwa tuna
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. So guys, as you can see the way we are dressed, that can ama maybe that proves you that this is the same day that my friend hapa tumekutana na yeye. Sijui kumeendaje. Okay, mi sitaelezea kenye kimeendelea kwa amenipigia simu akaniambia anataka kuniona. So mi nikamwambia okay, tukimalizana na shughuli za huko kwa barabara tutakangi tena, tutatakanga. Kama unataka kuniona na kupea direction ya ofisi yangu no matter how far it is. Akaniambia mimi sina shida, nataka nikuone kwa sababu it's a serious whatever aliniambia. So nikamwambia karibu. Anyway, ameteka sijui ni dakika ngapi mpaka akafika na nako hapo kwa studio. Wacha nimkaribishe mwenyewe atuongeleshe, atuambie ni kwa nini amekuja hapa. Karibu sana madam. Salamu ndio hii. Mambo?
Poa sana.
Kwa poa? Kumeendaje?
Mimi tumeenda. Tumefika kwa nyumba. Mzee amechukua panga ametoka. So hata mimi sijui ameenda wapi. Sijui ameenda kukata huyo brother yake, sijui amesema anaenda kumtafuta. So hata mimi nashinda nitafanya nini, ndio maana nimekutafuta.
Amechukua panga.
Ametoka na panga. Ameenda. Sasa nimempigia simu zake ni mteja. Sasa nashinda nifanye nini, ndio maana nimekutafuta nione kama unaweza nisaidia.
Okay. Amechukua panga. Okay, what was the aim ya kuchukua panga? Like alikuwa anasema, alikuwa anaongelea kuhusu kwenda kwa brother yake. Kufanya nini haswa? Niambie tunaposikia niko hapa.
Amesema tu anaenda kumtafuta. Sasa sijui anaenda kumtafuta juu amesema leo lazima auwe mtu.
Auwe mtu kwa nini? Okay. Mwenye anaua ni bro yako?
Ni brother yake.
Bro yake?
Eh.
Okay. Acha nikuulize swali. Nataka uniambie na usinifiche. Tuanze tu vizuri na uniambie vizuri. Mulianza aje hii maneno yote kufikia mpaka mahali penye sisi tukuje kupata message kutoka kwa simu yako? Kwanza why cheat on him? First of all.
Mimi nilikuwa napenda sana mzee wangu.
Ulikuwa?
Nilikuwa nampenda sana yani hadi mpaka waleo nampenda sana. Mpaka kwa familia yao inanipenda. Sasa kitu ilikuja ikatokea. Tukaa na yeye 2 years.
Nakusikia?
Tukasikia hatuwezi pata mtoto.
Okay.
Sasa mimi nikasema nitafanya nini? Na bado nampenda na yeye ananipenda na tunataka tukae pamoja. Sasa mimi nikafanya mistake, at least ndio tukua na yeye na mtoto, at least tusiai achana. Tukae hivyo tuko maisha yetu tupendane hivyo. Sasa yeye venye alikuja akaona hiyo siku ndio ilikuwa hivyo. Sikujua kama.
Ngoja nikuulize. Ulikuwa mnapendana sana ama mnapendana sana ama unampenda sana according to vile
Nampenda sana. Nampenda sana mpaka saa hii hata sija
Unampenda na unapenda brother yake?
Sasa sikuwa na sasa mimi nilikuwa nampenda. Sasa tulikuwa tunahitaji mtoto. Mtoto. Mimi sikuwa nataka tuachane na yeye na nampenda na hata yeye ananipenda. Sasa sikujua kama ni makosa ataumia hivyo.
Ukienda acha kufanya nisikie kucheka. Ukienda kupea brother yake huko unajua kama atasikia vibaya?
Sikuwa nasikia, najua.
Okay, ilianza aje ndio ifike mahali mnafanya maneno na wewe na brother?
Sasa brother yako si alikuja kukaa kwangu kusomea huko. Sasa venye yeye alitoka akaenda job.
Okay, aim ya kupatia ndugu yake ilikuwa ni kutafuta mtoto.
Eh, ikuwa ni mambo zingine ati tupendane.
Na si watu, okay, hizi vitu naonanga zikitokea, sijui lakini ni kwa movie, sijui kama reality ziko, but naonanga zikitokea kwamba kama mimi nimeshindwa kupata mtoto, naambia ndugu yangu ananisaidia. Inakuwa ni secret ya kifamilia. Mbona wewe uende tu upeane mara moja badala ya kunini?
Ndio nilikuwa nampenda, sikuwa nataka tuachane na yeye alikuwa ananisaidia.
Kwani ilikuwa okay, according to ye, according to ye aliniambia kwamba daktari alimwambia hizi za, si ndio?
Yeye alikuwa anataka mtoto.
Ye ni nini? Inaitangwa nini? You know what? Sijui hiyo nini mtu hawezi zaa, acha niseme tu hivyo. Tasa, you know. Huyo ni mwanamke wa kiume, sijui anaitwa aje. But kama yeye aliambiwa na daktari hawezi zaa, mbona wewe umsaidie kumzalia na ndugu yake?
Juu nilikuwa nampenda na sikuwa nataka kutoka kwa hiyo familia.
Mapenzi gani? Si ungemwambia basi juu mimi nakupenda sana, nataka tu niende tu ni.
Sasa wewe nimekuja unisaidie na tena unaanza kuniuliza maswali. Sasa utanisaidia aje?
Wewe unataka nikusaidie aje?
Sasa mimi nataka tuongee, turudiane, nijue mahali ameenda juu simu zake ni mteja, brother yake ni mteja, nitafanya nini? Sasa wewe unaniuliza ati mbona nilifanya. Sasa unaniuliza nimekuja unisaidie. Bado uniambie venye nitafanya, tena unaanza kurudia makosa.
Before usaidie. Okay, unajua ukikuja hapa, acha sikiza nikwambie madam. Ukikuja hapa, wewe ulikuja na mashida zako, si ndio? Na ndio hiyo mashida yako niyaelewe vizuri, lazima niulizie maswali. Ndio hata kama kuna mahali tutaenda kukesi, unajua shida ni zako si zangu. So sijui venye zinakaa. Unaona?
Sasa ndio nimekuelezea sasa.
Okay. Wewe unafikiria sasa, wewe huoni hiyo ni vitu umeanzisha kwa familia?
Mimi nilikuwa nataka tu akuje nimuombe msamaha kama nilikosa, juu nilikuwa nampenda.
Unaweza kaa ulikosa. Kwa hivyo uko sure kaa ulikosa.
Nilikuwa nataka nimuombe msamaha juu sasa saa hii siwezi jua ako wapi. Ametoka na panga. Mimi nitashinda nitaanza kumtafutia wapi? Venye tu tumeachana hapo, tukaenda kwa nyumba amechukua panga ametoka naye. Nimemfuata imeshindikana, nimempigia simu amezima simu. Ndio maana nikakimbia nikuje unisaidie. Sasa mimi nataka tu unisaidie nijue venye nitafanya juu sasa mimi nimefika mwisho, sioni kama naweza ishi bila yeye.
Wewe ni kama unaweza ishi bila yeye. Okay. Kuishi nao ni kama utaweza ishi kwa sababu vile nimeona akiwa na hasira hata anaweza fanya anything.
Ndio nimeomba unisaidie haki.
Okay, usaidizi wenyewe unataka nimuongeleshe?
Umuongeleshe mtafute tu juu sasa mimi nitafanya nini?
Na wewe, okay, kumuongelesha naweza kajaribu. Sitakwambia, sitakuwa sure ati naweza kukusaidia fully juu yule ni mtu na kona akili zake. Okay? Lakini swali kwa hapa ni wewe utawachana na brother yake?
Mimi hata sikuwa ati ni urafiki, kwa tu mtoto peke yake.
Ah, hakuna.
Mimi sikuwa ati ni urafiki, hata namba yake sina.
Hakuna. Si ulikuwa umemwandikia message ati sikiza, ulikuwa umemwambia you made me a woman.
Ilikuwa tu hapana. Mimi ilikuwa tu ya kitambo, mimi hapana. Ilikuwa tu ati nipate na mtoto, haikuwa ati mambo zingine.
Eh? Yesu ndo alikufanya ukajifeel wewe ni mwanamke, kumaanisha yeye ndo unamtambua.
Hapana, ilikuwa tu mtoto, mimi sikuwa nataka kuacha ndoa yangu, ndio maana ilikuwa hivyo. Sikuwa nafikiria itafika hapo. Sasa ni mimi tu nisaidie venye nitafanya juu sijui nitaanzia wapi.
Sasa unataka kuanzia wapi wewe?
Venye tu utanisaidia wewe mwenyewe venye utaona.
Na mbona hujampigia simu wewe mwenyewe ukamwongelesha?
Simu kwa mteja, nitafanya nini? Sijui ameniblock ama nini.
Sasa mimi ndo nampigia.
Mimi hata simu yangu ingine maybe mimi sasa sijui. Simu yangu haiwezi ingia kwa simu yake. Lakini wewe ulikuwa hapa sasa, wewe ndio unapata unisaidie, sina mtu mwingine wa kunisaidia. Nyumbani nimekimbia unisaidie. Mimi nitafanya nini sasa niambie? Nitaanzia wapi kulea huyo mtoto mimi? Bila yeye siwezi. Ndio maana nilifanya hivyo. Naomba tu Mungu nisaidie, mtafute penye yako, siwezi.
Najua mimi siwezi kuzuia kulia.
Mimi nitaanzia wapi sasa? Simu yake haiwezi ingia kwake.
Hello.
Ni aje kiongozi?
Poa sana.
Ni wewe?
Ni Director J, ni aje?
Niko fiti bwana jo. Natafuta huyu oh, niko na stress bwana. I'm looking for that guy right now by the way. Unajua hata tumeachana huyo hapo hivyo.
Ah.
Nimeenda kumtafuta la sasa amezima simu. Unajua I'm trying to trace him where he can be. Bwana. Juu yani unajua vile tumeachana ni kama amemwambia azime simu anakuja kutafutwa. Bwana. Na wallahi acha nikuonyeshe. Ndio jamaa ameniambia sijui amemwonea mahali akipita haraka haraka, ndio najaribu kuangalia kama nitampata kwa hiyo place ameingilia na place ameenda sijui ni kwa cyber ama ni wapi.
Amekuja kwa nyumba ametoka na panga, si hivyo. Amekuja kwa nyumba umetoka na panga kwa nyumba. Sasa simu yangu haiwezi ingia kwa simu yako.
Itabidi wakati wallahi kuna mtu atalala huku leo.
Mimi hata nashindwa simu umepigia gani. Si umekuja kwa nyumba umetoka na panga.
Wacha nikwambie, unajua kuna bahati sana by the way.
Mimi nitafanya nini? Si nilikwambia ukuje tuongee, nilikwambia ukuje tuongee.
Usijaribu hata kufika huku by the way leo.
Si nilikwambia ukuje tuongee, sasa umeenda wapi sasa na panga mimi nitafanya nini? Si kufanya hivyo, nilifanya hivyo juu nakupenda.
Tunaongea nini? Tunaongea nini whereas you know what you yaani unaweza nifanyia what?
Kwa nini wewe umenifanyia hivyo sasa? Si nimekwambia pole ukuje tuongee.
Hiyo time yote you couldn't have told me for the last 3 years. Wewe unaniambia nini sasa hivi?
Juu nilikuwa nakupenda, nilifanya hivyo juu nilikuwa nakupenda, si kufanya hivyo juu ya nini?
What can we be talking right now? Wewe ni mambo ya watu bwana.
Sasa ukuje tuongee ama nini sasa?
You don't know how hujui vile umenitosa bwana.
Sasa si nilikwambia pole ukuje tuongee, umenizimia simu yangu iingie kwako sasa.
Hakuna shit tunaongea. We'll be talking nothing. Hakuna kitu tunakuja kuongea na tunakuja kuongea nini?
Ungekuja tu tuongee nikwambie ukweli juu sasa mimi nitafanya nini? Nilifanya juu nakupenda, ni wewe tu.
Unanipenda, unaniambia unanipenda wewe ushaniambia hiyo time yote. Ukupenda tu.
Sikuwa nataka kuambia tungeacha, sikuwa nataka kukuambia hivyo.
Mbona ungeniingilia? Na can't imagine my real brother bwana.
Shika simu yangu.
Ndio nataka yani wacha tu nampata, nitampata tu. Wacha niangalie.
Lakini naomba tu kuja tuongee, kunisamehe kama nilikukosea.
Hakuna kitu, hakuna kitu naweza ongea na wewe.
Naomba msamaha, nimekuja unisamehe.
Stop wasting your time. Hata kwenda huko kwa director na nini na nini.
We kiongozi.
Hello.
Okay, unajua mimi huwa napima mtu na akili yake.
Eh? Bana, sasa kumpima mtu sasa mimi niambie.
Ndio nakwambia, si usikie ndugu yangu. Sasa huyu kama yeye amemake an effort ya kuja mpaka huku kunitafuta, si usikie kwanza, sikia bro.
Eh. Sasa usiniambie mama. Eh.
Eh?
Nini sasa baba niambie.
We, panga
Unajua hapana, yani wewe maziwa umeenda lot. Juu usingejua bwana.
Najua wewe kwanza wewe ni Mmeru, si ndio?
Eh bwana.
Na panga na Wameru, wewe unajua ni Wameru wangapi sasa wako prison juu ya panga?
Wacha hapa ai bwana, ai hapana na your own brother bwana. You can't wewe yani huwezi imagine hiyo kitu hata wewe bwana bro.
Fanya aje?
Eh?
Fanya aje?
Eh.
Si ako kwa ofisi saa hii?
Siko hata mbali sana. Na hiyo place, karibu na hiyo ofisi yenu huko.
Ndio
Siko mbali hata niko hapa nyuma kidogo ndio nilikuwa ni. Unajua kwangu si mbali.
nasema sisi hata tuliko kwenye tulikuwa huko, si ofisi yetu kwenye tulikuwa.
Eh.
Ile kitu
Sinajuanga ofisi yenu mahali inakuanga.
unajuanga uliona wapi?
Nishaionyeshwa, kuna jamaa alinionyeshanga kitambo lakini I guess kama hamjai ama hapo.
Mm.
Eh.
Oh, kwa hivyo ukinikutana na mimi ulikuwa unanijua?
Ya, si unajua hatujai interact.
Mm.
Unaona?
Mm.
Eh, yeah. Ile tu kuonana lakini
Haya.
Sasa ukuje tu niombe msamaha mimi.
hatujaiongea hata kusalimiana ama nini nini. So vile nilikuona sikuwa nakukumbuka vile juu I've never concentrated.
Mm. Okay, fanya hivi.
Eh? Eh.
Acha kutafuta ndugu yako na panga. Sawa?
Ambia tu asifanye hivyo
Sasa wewe
Si usikie?
sasa.
man, we, eh?
Si utulie na wewe nikusaidie.
Mimi nitaishia wapi bila
Fanya hivi.
Eh.
yeye?
Wewe kuja hapa kwa ofisi. Wewe nyamaza muongee, uongee.
Ambia akuje tu tuongee.
Nyamaza ama nimwambie asikuje. Nimwambie asikuje.
Hapana, acha akuje.
Na si utulie basi.
Nimenyamaza.
Sana nakuja tuongee nini maana hata wewe niambie bana surely.
Fanya hivi.
Ambia akuje nimwombe
Eh.
Wewe fanya hivi.
msamaha, nimwambie ukweli.
Eh.
Niko sure kama dakika kitambo sijui place huko, lakini in the next 30 minutes huwezi kosa kuwa umefika hapa, si ndio?
In that minute nitakuwa nimefika.
Tafadhali wewe kuja. Ukishafika
Heshima yako bana, lakini hakuna kitu nakuja kuongea yani. Ukiniambia si mambo na kurudiana na huyo mtu.
kuja umsikize juu hata hujamuuliza maswali, umuulize shida iko wapi, hiyo maneno walianzia wapi. Unajua wanasemanga wise man, wise man anasikizanga kwanza before aseme, si ndio?
Eh? Yeah, ni kweli.
Yes, kusema imaanisha ati wewe ni wise.
Eh.
Ukinyamaza ndo wewe unakuwa better.
Sawa. Kwa hiyo itabidi tu ninyamaze. Wacha nikuje nisikie vile unaniambia wewe baba tafadhali. Wewe ndio nitasikiza.
Haya, asante.
Haya.
Haya, umesikia bwana yako?
Amesema aje?
Sio umesikia vile amesema? Kwani umesikia akisema nini? Wewe ulikuwa unasikia nini?
Anakuja saa hii ama?
Amesema anakuja in the next 30 minutes.
Akinisaidia mimi lakini nitashukuru juu sasa siwezi kuishi bila yeye. Maisha yangu mimi nilikuwa naona nimefika mwisho, singeishi bila yeye. Nilifanya hivyo juu nilikuwa nampenda, acha tu akuje nimwambie ukweli. Sasa mimi ningeishi nitaanzia wapi? Mimi nitaanzia wapi? Mimi bila yeye siwezi. Mungu wangu nisaidie tu, sikufanya juu nilikuwa nataka. Nilikuwa nataka tu akuje nimwombe msamaha mimi. Oi, Mungu wangu, naomba tu unisaidie yake. Acha tu akuje ongea na yeye, mimi nitaanzia wapi? Amesema anakuja saa ngapi?
Amesema anakaa.
Oi, Mungu, acha akuje tu niongee na yeye, juu siwezi kukaa bila yeye. Lakini nilifanya hivyo sikuwa nataka. Lakini sikuwa ningejua isingefanya hivyo. Nilifanya hivyo juu nilikuwa nampenda, sikufanya hivyo kwa kupenda kwangu.
Okay. Ni sawa. Sawa, lakini kwa sasa hivi wewe nitakuruhusu wewe ulie. Wewe lia yote itoke.
Mimi nafanya nini wacha kuja. Nilikuwa nampenda sana mimi.
Ulikuwa unampenda sana?
Lakini nilikuwa nampenda sana, sikufanya juu nilikuwa nataka.
Ulikuwa unampenda sana na ulikuwa unapenda ndugu yake.
Sikuwa nataka. Acha kuja tu niombe msamaha mimi.
Haya.
Unajua ukipenda mtu unaweza fanya kitu yoyote. Sikufanya juu nilikuwa nataka.
Haya.
Mungu wangu, acha. Oi, sijui nitaanzia wapi mimi.
My guys, mimi sina kingine cha kuambia saa hizi, mnasikia, mnaona hali ilivyo hapa. Sometimes kuwa loyal manze.
Oi, oi, Mungu wangu. Sikutaka fanya hivyo, mimi sikuwa nataka nimfanyie hivyo.
Haya. Amekufanyia tu hivyo.
Nilikuwa nataka niache. Ndio maana nilifanya hivyo.
So guys, kwa sasa sina kikubwa cha kuambia ila ku appreciate God keep kwa bless, tuzidi kuwa pamoja till the next episode.